Habari gani mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka mamlaka ya hewa, jina langu ni Ramadhani Omari. Vipindi vya upepo mkali vinatarajiwa kwa siku ya kesho, hususan katika maeneo ya pwani yetu yote. Na mamlaka ya hewa inatoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unafikia kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya pwani yetu yote, pamoja na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2. Hivyo ni vyema kwa wananchi na watumiaji wa bahari kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa usiku wa leo, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria hususan katika mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza, magharibi mwa nchi yetu, nyanda ya juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro, Ruvuma pamoja na pwani ya kusini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Ilhali katika maeneo ya mkoa wa Mara, Simiyu pamoja na Shinyanga kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia hususan nyanda ya juu kaskazini mashariki, kati mwa nchi yetu pamoja na pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya mkoa wa Kagera, Geita, magharibi mwa nchi yetu hususan Kigoma, Katavi, nyanda ya juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Ruvuma pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya mkoa wa Mara, Simiyu, Mwanza pamoja na Shinyanga kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya mkoa wa Tabora, Singida, Dodoma pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo ya nyanda ya juu kaskazini mashariki pamoja na pwani yetu ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na sasa tupate utabiri wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Ni hayo tu kutoka mamlaka ya hewa, tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.